Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunalo somo linalosema umebeba uwepo wa Mungu. Ukianza kuona haya mambo manne, Mungu anawapenda wanadamu na katika neno lake anaweza kujifunua kwa njia ya tofauti na njia ya upendo. Mungu ni pendo na katika Mungu hakuna hofu, maana pendo linatupilia nje hofu. Soma kile kitabu cha Yohana wa kwanza 4 mstari wa 18. Sasa tuangalie kwamba umebeba kusudi kubwa la Mungu. Unapoona haya, umebeba uwepo mkubwa wa Mungu. Unapoona haya, kumbuka neno linasema mtake Mungu na nguvu zake na uso wake. Ukisoma ukiangalia cha kwanza kabisa, nguvu ya utumishi ipo ndani yako. Ukisikia nguvu ya kumtumikia Mungu iko ndani yako, jua umebeba uwepo mkubwa wa Mungu. Mbili, nguvu ya kutoa msaada, ukiona ipo ndani yako, umebeba uwepo mkubwa wa Mungu. Cha tatu ni nguvu ya kuchukia uovu, ukiona imo ndani yako, ni nguvu ya kutaka ushinde na uwe utembee na uwepo wa Mungu. Lakini nne ni nguvu ya kuwaelekeza watu kutenda haki, kusema kweli na kusimamia kweli. Ukiona hiyo nguvu iko ndani yako, basi jua wewe umebeba uwepo mkubwa wa Mungu. Na hayo unaweza kujidhihirishwa pia kupitia ndoto, lakini pia anaweza kujidhihirisha kimwili kabisa au kimatendo kabisa. Lakini yote kwa yote, matendo yatakuwa na sauti nzuri kuliko maneno tu. Kumbuka, imani huja kwa kusikia, lakini inakamilishwa na matendo. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. Jesus holy name. Shalom.